Ni Opondo naondosha boli Mlandege huku mchawi mbio. Aimar Hafidh Abubakar anaingia ndani ya boksi, anawekwa chini, imefunikwa, ni penalti anapata Mlandege, wakionekana kutaliana na hali hiyo, lakini mwamuzi ndo tayari ameshaifunika ile kwamba mpira uwekwe kwenye maguu 12 ya mtu mzima. Aliingia nao kwa kasi kubwa sana ile, alitumia mbinu za kiushambuliaji, unaugusa mpira alafu unakaa kwenye njia, ukipunguza mwendo lazima tu utasukumwa. Ni mbinu ya kawaida kabisa kwenye mchezo hiyo. Kadi ya njano ikienda na wengi wamekai, viungo wengi wanaovaa namba 5, wengi wanasema kwa sababu ya Zidane. Geshapuliza Yusuf Suleiman Haji Jusa anacheza Metacha Mnata, bado nafasi nyingine tena inaondolewa, mpira ule unakwenda nje, akionekana kufurahia kweli kweli kwa kuondoa mchomo ule wa penalti Metacha Mnata. Metacha Mnata ambaye na shughuli ya kufanya kweli kweli kurudi kuwa goalkeeper namba 1 ya timu yake. Goalkeeper namba 1 Abasogi yuko timu ya taifa ya Nigeria, akiwa kule ni kipa namba 2. Kipa namba 2 yuko kwenye timu ya taifa ya Tanzania Stars Salanga. Kwa hiyo huku kuna kazi imebaki kwake Metacha kuprove kwa kocha kwamba naam, sasa nami natakiwa kupanda juu pale. Na save kama hizi zinakurudisha kwenye kiwango chako na kujiamini kunaongezeka. Ameitwa kutuliza usijali. Wakienda kushambuliwa wao sasa, mchezo wa foul. Mwamuzi anasema iendelee, ni fair challenge na inaendelea. Ingiza chini chini ndani kule, bado nafasi nyingine ile inaweka kwenye nyavu. Mpira unaonekana unazagazaga pale Idris. Moja ya nafasi nzuri sana ile, ilionekana kama Joseph Guede ndio kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufunga, lakini bahati ikaangukia Idris Diomande akiwapatia Singida Black Stars goli la uongozi dakika ya 73 mbele ya Mlandege wanaongoza. Ilionekana kama ingekuwa faulu ambayo Chuku ilimtokea na mwamuzi akaamua kutoa advantage. Cross ya chini chini ile Guede alivyoikosea ikamkuta Idris Diomande, naye akaumalizia mpira ule na kuweka kwenye nyavu. Goalkeeper alishapotea. Jeshi kutoka kwenye misitu ya Alizeti wameshaanza kumimina risasi sasa. Tuya mrefu ndani huku Kazuri Singida ndosha kabisa Andy Kofi. Nafasi nyingine tena kutengeneza shambulizi hili. Lamine ameweka kwenye njia tena kwa Elvis Rupia, cheza na pango goalkeeper. Bado nafasi ya pili anacheza na weka kwenye nyavu, chuma cha pili. Chuma cha pili Singida wanakiweka ndani ya nyavu. Sasa Masanza amenyanyuka mzee. Benchi la Mlandege limetulia, wengine wameamua kulala kabisa. Kocha Mlandege anaamua kuita wawili watatu waelekeze, lakini hiki ndicho ambacho kilitokea. Lamine aliweka kwenye njia kwa Elvis Rupia, piga cross, kipa akaicheza, lakini Keyeke Emmanuel kipa akiwa chini akauweka kwenye nyavu na kuwapa Singida Black Star goli la pili, wakiendelea kutanua uongozi. Piga mpira mrefu ndani kule, umegonga kichwa bado na zagazaga, Chukwu naye anaugonga, kupigwa kule imeshindikana. Geuka nao Aimar, bado nafasi nzuri ile kwa Mlandege, piga shuti lile na kwenda kwenye nyavu. Wameanza kurejea mchezoni Mlandege. Mpira umeguswa na watu watatu tu na wanapata goli kwanza.
Mpira mrefu ule, Aimar akaugonga kichwa, Chuku naye akaugonga, kawekwa kwenye njia vizuri tu, pigwa shuti lile, kapita katikati ya miguu ya beki na golikipa wake, mpira ukenda nyavuni. Joseph Makabo, jezi yake nambari 26. Huku Masudi Rashid Juma ndosha Singida umetupa tena kwenye njia kumtafuta Elvis Rupia, safari yuko eneo sahihi, weka mtu maridadi, kajitangulizia kubwa ile. Goli la tatu, goli la tatu, mchezo wake wa kwanza mara baada ya kurejea tena Tanzania. Joseph Guede, mpira ambao ulionekana kama golikipa angeweza kuuwahi, lakini yeye ndo ameuwahi akauchapu na kwenda kwenye nyavu na kwa goli la tatu kwa Singida. Hiki kisasi kinaonekana sasa kimelipwa, japo dakika bado zipo, zimeongezwa 5, zimebaki 4. Burudani inazidi kuwa kubwa kwa watu wa Singida, lakini kwa vijana wa Mlandege mambo yanakuwa magumu. Elvis Rupia aliweka kwenye njia huku, kaonekana kama kipa angeweza kuwahi, lakini kumbe alikuwa anavutwa ajae, akakubali kujaa. Mpira ukanyanyuliwa kidogo tu, ile ndio inaitwa kuchopu. 3-1.